Watazamaji wa KTV TZ Online, taarifa ya kimichezo juu ya timu ya taifa ya Karume Boys mara baada ya timu hiyo ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Zanzibar kuondolewa katika mashindano ya CECAFA 2017 nchini Burundi na kutangaza kufungiwa kwa mwaka mmoja kushiriki michuano hiyo kisha kupigwa faini ya dola za Kimarekani 15,000, sababu ikitajwa Zanzibar kuorodhesha wachezaji waliozaliwa kabla ya Januari 2002 ambapo inadaiwa wamezidi miaka 17. Hapa nyumbani, katibu mkuu wa Wizara ya Vijana, Sanaa, Utamaduni na Michezo Omar King amekiagiza chama cha soka Zanzibar ZFA kukagua kumbukumbu zao zote ili kuhakikisha na kujiridhisha hawakupokea barua toka CECAFA ya kueleza waziwazi juu ya umri unaotakiwa kwa wachezaji wa michuano hiyo.
Naomba nieleweke, wamepitiza umri wa miaka 17, lakini miaka hiyo 17 sio miaka 17 ya kuishi ya biolojia. Manake miaka 17 kwa tafsiri ambayo iliokuwepo, wachezaji wetu waliokwenda kule wengi wao wamezaliwa mwaka 2001 kuanzia mwezi wa 5 kuna mmoja, na waliobakia wote wengine wamezaliwa kuanzia mwezi wa 7 au wa 8. Sasa katika tafsiri ya kawaida au tafsiri ambayo iliyokuwepo kwamba hawa wachezaji sio wamepita miaka 17 ya kuzaliwa. Baada ya mabishano hayo ikaelezwa kwamba kwa mujibu wa sheria za CECAFA na kwa mujibu wa sakula waliotuma, tafsiri ya miaka under 17 manake ni kwamba mchezaji huyo awe amezaliwa kuanzia Januari 2002.
Michuano hiyo imeendelea nchini Burundi ambapo timu kadhaa zimeendelea kuchuana, na hii ni taarifa pia kwa upande wa Zanzibar ikisikitisha na hasa wapenda soka. Tufuatilie kupitia Facebook na Instagram kwa kuandika KTV TZ Online ili uweze kupata taarifa zetu zaidi. Usisahau kusubscribe, endelea kuangalia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.